Unaungana nasi kwa sasa kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa uzipendazo za Dira ya Wiki, ambapo kila siku ya Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 12 hadi saa 2 usiku tunaangazia taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari humo nchini. Katika awamu ya pili ya taarifa hizi, mtazamaji, tunaangazia hali ya usalama humo nchini. Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kwamba idadi ya raia ya polisi kwa raia imepungua na imekuwa bora hata kuzidi vile viwango ambavyo vimewekwa kimataifa. Lakini wewe binafsi unajihisi kuwa salama? Pia hii leo ametoa kauli ya kuwapeleka wanajeshi katika maeneo yanayoathiriwa na utovu wa usalama. Je, ina maana hali imekuwa mbaya kuliko vile ambavyo Wakenya walifikiria? Tutakuwa tukiangazia hayo na mengine mengi katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki. Tunakushirikisha kwa kuuliza, je, unajihisi kuwa salama? Kushiriki ni rahisi, tutumie kauli zako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews kutumia hashtag Dira ya Wiki. Karibu tukupashe mengi, lakini kwanza tuanze kwa vidokezo.
That the military will join hands and be able to supplement both in terms of manpower and equipment what the police may lack, and we shall deal most severely with these criminals.
Nguvu za jeshi kutumika kuzima ghasia ambazo zimesababisha vifo huko Baringo. Je, polisi wamelemewa? Kampuni moja ya ndege huko Malawi ina mikakati ya kuwashughulisha wanawake zaidi katika safari za anga.
Kufuatana na yeye fanye nini? Mimi sio bibi yake, mimi sina haja na yeye.
Na katika mirindimo, Rais Uhuru Kenyatta na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho washambuliana kwa maneno. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji wa ishara ni Meresha Uiti. Jeshi ndio dawa mjarabu ya kutibu maradhi ya utovu wa usalama katika kaunti za Baringo, Elgeyo Marakwet na Laikipia. Rais Uhuru Kenyatta ametoa amri hii kupelekwa kwa maafisa wa jeshi katika maeneo hayo mara moja kuwakabili wanaosababisha maafa. Mwanahabari wetu mwandamizi Duncan Khaemba anaarifu.
Amiri jeshi wa vikosi vya ulinzi nchini alikuwa hapa Embakasi katika chuo cha mafunzo kwa polisi tawala kwa shughuli ya kuwazindua rasmi makrutu 3985. Na katika hali ya kutimiza ahadi yake ya siku ya Jumatano alipotoa hotuba kwa taifa bungeni, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kwamba muda umewadia wa wahusika kukabiliwa ipasavyo bila huruma.
Kutoka leo tumekaa kikao cha National Security Council na tumesema vile vifaa ambavyo vimekosa ambao polisi labda hawana, tumeamuru ya kwamba jeshi sasa pia wataingia pamoja na maofisa wetu wa polisi, wale watu ambao wameamua ya kwamba watabeba silaha na kuendelea kutisha maisha ya Wakenya wenzao, wajue ya kwamba kutoka leo wewe ni adui wa taifa la Kenya, wewe ni adui wa nchi ya Kenya, na hakuna sasa kusamehe. Wewe utaona yale utaona.
Rais ametangaza kuwa serikali itatumia mbinu zote kudhibiti hali na kuangamiza wahusika wakuu.
Na sisi tuwasema kutoka leo, ule mtu ambaye ako na silaha na ni silaha ambaye sio halali, ukatae kurudisha, you are therefore an enemy of the state and you shall be dealt with henceforth as such.
Nahodha huyo wa taifa aliongeza kuwa utawala wake hautafanya tena masihara na Wakenya watukutu wanaohujumu haki za wenzao kikatiba.
And we have agreed today that the military will join hands and be able to supplement both in terms of manpower and equipment what the police may lack, and we shall deal most severely with these criminals.
Uamuzi wa Baraza la Taifa kuhusu usalama wa kutuma majeshi huko Baringo unawadia takriban saa 48 baada ya uvamizi mbichi kutokea ambapo watu 11 waliuawa, kina mama 7 na watoto 4, wiki chache tu baada ya viongozi kutoka eneo hilo kuitisha hatua madhubuti zichukuliwe. Baringo, Elgeyo Marakwet na Laikipia ndio himaya ambazo zimedhulumiwa mno, ambapo majangili huingia na kutekeleza unyama huo wa mauaji na uharibifu wa mali wapendavyo na kisha kutokomea kusubiri awamu nyingine ya uvamizi.
Ni amri
Uamuzi wa Baraza la Kitaifa la Usalama kwamba sasa jeshi liingilie kati operesheni katika majimbo ya Baringo, Elgeyo Marakwet na Laikipia bila shaka ndio hatua madhubuti na kali zaidi kutoka kwa serikali, pengine ndio sasa itakomesha kuzorota kwa hali ya usalama katika sehemu hizo. Duncan Khaemba, KTN.
Na mtazamaji, maafisa hawa wanapotumwa katika operesheni kama hizi, je, maslahi yao pia yanashughulikiwa ili kuwapa motisha ya kufanya kazi au pia kutayarishwa jinsi inavyostahili kabla ya kuingia katika operesheni kama hizi? Hayo na mengine mengi ni katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki. Wakazi wa kijiji cha Mukutani, kaunti ya Baringo, wamehamishwa baada ya uvamizi wa kila mara na watu wanaoaminika kutoka jamii jirani. Mwanahabari Victor Ogale anatuelezea zaidi kutoka Mukutani ambapo makabiliano baina ya wavamizi hao na polisi yamekithiri.
Maafisa wa usalama eneo la Mukutani wakikabiliana na magaidi ambao wamekuwa wakivamia kijiji hiki kuanzia Jumanne wiki hii. Kufuatia kuvamiwa kwa kambi ya maafisa wa Rapid Deployment Unit RDU eneo hilo na kuuawa kwa watu 9 na washambulizi hao wanaoaminika kutoka jamii ya Pokot, eneo hilo limesalia mahame. Wavamizi hao wameiba maduka kando na kupora mali ya watu. Tunapowasili eneo la Tikalu tunapata limesalia kama gofu baada ya wakaazi kwenda mafichoni kwa hofu ya wavamizi kurejea. Hata hivyo, baada ya kuona maafisa wa usalama wakajitokeza mmoja mmoja.
Tunarudi kwenda for one month, alafu wanaume watarudi kwenda Mkutani kuanza kilimo. Hatuwezi wacha ardhi yetu sababu tumejua lengo ya watu ni ardhi.
Hii area penye mnaona hatuna wamama. Hatuna wamama kwa sababu ya insecurity, wametoroka. Sasa nauliza hii serikali, kwani kuna jambo kweli mnafanya? Kwa sababu mlisema mambo ya operation. Yes, operation jinsi walisema ni operation, lakini tunaona magari zikipita barabara na Pokot still watu wako mahali, wako kila mahali, mahali walikuwa wanaishi wako still bado wako hapa.
Shughuli ya kuhamisha wakaazi hao ikakumbwa na panda shuka, msafara ukielekea eneo la Eldume, na kwa mara nyingine tena maafisa wa usalama wakakabiliana na majangili hao. Makabiliano yaliyosalia kwa zaidi ya dakika 5.
Tumewacha mali yetu mingi Mkutani, tumewacha hospitali, tumewacha senta, tumewacha shule, na tunataka hiyo mashule serikali wakae pale walinde, kwa sababu kuna vifaa ya watoto wa shule.
Tayari zaidi ya wanafunzi 300 wa shule ya msingi ya mseto ya Mukutani walihamishwa hadi shule ya msingi ya Eldume ambako watasalia hadi hali ya usalama irejee Mukutani. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Baringo.
Katika taarifa ya tanzia ni kwamba wavuvi watano wamefariki baada ya boti lao kuzama ziwa Victoria huko Budalangi, kaunti ya Busia. Boti hilo ambalo linadaiwa kuwabeba watu zaidi ya inavyostahili ilikuwa na abiria 18 ambao ni wavuvi waliokuwa wakisafiri kutoka Nandehe hadi Ronyo. Miili mitatu imeopolewa huku shughuli za kutafuta mingine miwili ikiendelea. Wapiga mbizi wanaendeleza shughuli hiyo.
Na imbosi yindi khakhurevekho.
So that khumanye mbu tajiri nende mundu khumenya nari khwenya khumenya. Aspirants bosi bemere bunyala khubasaba bukhonyi.
Chama cha KANU leo hii kimepokea wagombezi 48 kutoka maeneo ya Isiolo, Marsabit na Mlima Elgon.
Akizungumza wakati wa kupokea wagombezi hao wa useneta, ugavana na ubunge, katibu mkuu wa chama hicho amesisitizia msimamo wao wa kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta kwenye uchaguzi ujao, huku akitaja imani yao kwamba wagombezi hao wataibuka washindi.
Kule Tana River.
Ndani, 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 ndani.
Alafu
Tuko ndani ndani ndani.
Tana River.
Ndani ndani.
Ndani, ndani, ndani. Ndani, ndani.
We want to welcome you, and I know that you will deliver the respective seats that you have decided that you're going to vie, and we expect that the KANU of yesteryears is not the KANU of after the August election. We'll be a bigger house, we'll have grown.
So our competitors who are also supporting the president through their parties are not our enemies. They need to know that. And if there is one who is equipped with missiles to fight us, that fellow should be told to lay down his or her tools, because we are not enemies. And in any case, Kenya is a sovereign state, which is a peaceful nation. Elections come and go.
I cannot say as a leader, I'm going to do this for you. It is the people to do for themselves. Mine is just probably to oversee as a leader. That is why this country has failed. You can imagine the gap between the president and my mother. It's too wide.
We want to end the conflict that is we've experienced, and we can only end this by bringing together all the communities. And this is the only coalition that is in the race that has the face of Marsabit County.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ya kutabasamu ambapo kazi ya urubani na uhandisi wa ndege mara nyingi hufanywa na wanaume. Hata hivyo, shirika la ndege la Malawi, Malawian Airways, linataka kubadili kasumba hiyo kwa kuandaa safari ya ndege inayoongozwa na wanawake pekee kutoka Blantyre, Malawi hadi Dar es Salaam nchini Tanzania. Mbona wanafanya hivyo? Rajab Hassan anaarifu mengi zaidi kutoka Dar es Salaam na kutueleza mengi zaidi kwenye taarifa ifuatayo.
Ndege ya shirika la ndege la Malawi inatua katika ardhi ya Tanzania. Kuanzia rubani wake na wahudumu wake wote ni wanawake. Imefika hapa mjini Dar es Salaam katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere ikitokea Blantyre ya Malawi, na ilikuwa na kituo cha muda Lilongwe, Zambia. Rubani wake ni Yolanda Kaunda akisaidiwa na Lusekelo Mwenifumbo, msichana mwenye umri wa miaka 24.
Mambo.
Yolanda anaamini safari yao ni ya mabadiliko kwa wasichana.
All the way to the ramp, from the marshaller, the handling, everyone is operated by all females, and to encourage the girl child to stay in school.
Lusekelo Mwenifumbo amekuwa rubani kwa kuvutiwa na mzazi wake na daima anapenda kupaa mawinguni, lakini ana ujumbe kwa wasichana wa Afrika Mashariki.
It's very hard for pretty girls to always reach their goals. So I think it would be nice to stay pretty and stay focused and maintain your dignity and make sure you get where you want to get to.
Abiria wote wameshukuru kutua mjini Dar es Salaam salama, na imekuwa safari yao ya kwanza ya aina yake.
Today being flown by women, it's been great and it's a great experience for me.
I feel like, huh, the lady knows what she's doing. So yeah, it was great.
Afrika kuwa mwanamke mahala pake si jikoni tu. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Naam, ni taarifa nzuri hiyo mtazamaji. Muda usio mrefu tunakuletea makala uyapendayo ya Mirindimo, lakini pia usisahau kwenye mizani ya wiki tunapokea kauli zako. Je, unajihisi kuwa salama? Tupate kitambulisho cha kibiashara. Karibu tena mtazamaji. Shughuli ya kuwasilisha stakabadhi za uteuzi katika chama cha Jubilee imekamilika leo na kufungwa na mgombea wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi, Mike Mbuvi Sonko. Sonko aliwasili katika makao makuu ya chama hicho akiwa ameandamana na wafuasi kiasi cha haja na viongozi wengine katika kundi la Team Nairobi, wakiwemo wagombeaji wa nafasi tofauti.
Sonko amesisitiza kuwa ulikuwepo mpango wa kumfungia nje ya kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha ugavana, ila katika dakika za lala salama akafanikiwa kupata stakabadhi muhimu zilizokuwa zinamzuia kufika mbele ya kamati ya uchaguzi ya chama cha Jubilee.
Anything we are maybe fighting now ni internal. You heard the other day, I don't want to mention his name, one of my competitors was referring me to as a hooligan. I never went to school. Yeah, hizi zote ni siasa ambazo hazina mwelekeo.
Nobody should go around spoiling, messing around with the name of Uhuru Muigai Kenyatta, calling themselves the presidential preferred candidates for Nairobi.
This is a space of democracy. It's about competition and people selling their manifest. We are under one roof called Jubilee. The president and his deputy have given an equal platform to all aspirants and incumbents. There was fear and there are words going round that there was a team that was more special than the other. This event has proved wrong, and we are telling Kenyans and people at large that let's be united and focused.
This competition is what you are now seeing. It is a very pronounced competition. It is a very stiff competition. Peter Kenneth on one side. Then there is this other group, the Nairobi team, consisting of Mike Sonko, the Bishop Margaret, and Waweru, who all of them will go to the nomination, or they sit down and give us one candidate. Then I would say that it is not really a division.
Na mtazamaji, katika mirindimo hii leo tunaangazia majibizano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Vivyo hivyo Rais Kenyatta na Daktari Alfred Mutua walionyesha kuwa magwiji wa ngoma za zilizopendwa. Mhariri wa Dira ya Wiki Paul Nabiswa anaarifu.
Sultan wa mji wa Mombasa Ali Hassan Joho, jinsi wanavyomuita baadhi ya watu, alitaka kujua mkuu wa nchi alikuwa Mtongwe kufanya nini. Amiri Jeshi Mkuu akafyatua risasi zake za maneno.
Sio kuja tufuatane na yeye hapa, tunafuatana na yeye fanye nini? Mimi sio bibi yake, mimi sina haja na yeye. Lakini sio kuja hapa tufuatane ati ndio ajioneshe vile yeye ni mtu mkubwa mkubwa. Asicheze na sisi bwana, akicheza sisi tutamnyorosha.
Kisha baada ya hapo Rais Kenyatta akawa mwimbaji bungeni.
Safari ye oya. Safari ya bamba ni machero.
Si yeye tu, gavana Daktari Alfred Mutua yumo pia katika malimwengu ya zilizopendwa.
Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababishacho njaa. Ewe ndugu yangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende chapchap.
Lakini huko Taita Taveta, gavana 001 Ali Hassan Joho alikuwa akijibamba jinsi wanavyosema vijana wa kizazi cha leo.
Rais mzima, naibu wa rais, mawaziri, ma-PS wanaenda Mtongwe Ferry kulaunch feri ambayo ina miaka 30 na feri mkongwe, feri mzee, feri ya zamani, feri ambayo injini inawaka ikizima. Rais amekwenda kulaunch pale Mtongwe. Sasa wanajua hayo. Kama ningeenda hapo, ningesimama nikamwambia wacha kutuenjoy. Haiwezekani kwamba maeneo mengine mnapeleka mabilioni, kwetu mna launch feri ya miaka 30 na ambaye hata hiyo injini ikiwashwa inazima, inapigwa na jump starter.
Mazoea yana tabu eti. Naibu Rais William Ruto alikuwa akijaribu kukata kiu, ila alikuwa na mtihani. Mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu ni baba ya wengi, lakini kabla hajasema na watoto wake kwa muda mrefu, mwenye mji aliingia.
Waititu ama mimi?
Ya mwisho ya Mirindimo ni Rais Uhuru Kenyatta akisakata ngoma ya Wabaluya nje ya bunge la Senate. Utamu wa ngoma ni kucheza kama wenyewe. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Karibu tuangazie dira ya michezo. Baada ya kupokonywa nafasi ya kwanza na Ethiopia katika mashindano ya mwaka 2015 yaliyoandaliwa Guiyang nchini Uchina, kikosi cha wanariadha chipukizi nchini kinapania kutoa taji la mwaka huu la mbio za nyika. Mbio hizo zitaandaliwa nchini Uganda tarehe 27 mwezi huu.
Awamu ya 42 ya ubingwa wa mbio za nyika inatarajiwa kuwasisimua wengi, huku Kenya ikijiandaa kutetea taji la ujumla ambalo walilitwaa mwaka 2015 katika ubingwa wa Guiyang kule Uchina. Kikosi cha chipukizi kinatarajiwa kuwa nguzo muhimu iwapo Kenya itatetea taji lao. Sandafelis Chebet, Celliphine Chepteek, Sheila Chelangat, Emmanuel Chepkirui, Joyrin Cherotich na Helen Ekalel wanajumuika katika kikosi cha Kenya huku wakijiandaa kutwaa taji ambalo Ethiopia ilitwaa mwaka 2015. Immaculate Chepkirui akiwa na miaka 17 ndiye mwenye umri mdogo zaidi kambini, naye ana matumaini ya kushamiri kule Kampala.
Na feel poa na mazoezi tunaendelea vizuri na tukifika huko Kampala tunaanza tu tung'ang'ane tulete magoals.
Stadi Sandrafelis Chebet, mshindi wa fedha katika kipute cha mbio za mita 2000 kuruka viunzi na maji kule Cali, Colombia mwaka 2015, anatarajiwa kung'aa katika kikosi cha Kenya na anajivunia kufanya mazoezi yake pamoja na magwiji ikiwemo Asbel Kiprop na Geoffrey Kamworor.
Tuko na furaha juu hatujai make team na seniors, hatujai kaa. Sasa tunaona juu hawa wako na experience kutuliko, sasa tunaona vile wanafanya, hata sisi tunafanya.
Richard Kimuyan ataongoza kikosi cha wavulana pamoja na Meshak Mangut, Edwin Kiplangat na Amos Kirui pamoja na vigogo Wesley Ledama na Ronald Kirui.
The response of body imekuwa tofauti kuliko siku ile ya trials.
Katika awamu ya mwaka 2015 kikosi cha chipukizi cha Kenya kilikosa kuwa na matokeo bora katika mkondo wa Guiyang kule Uchina. Mwaka 2017 wanariadha hawa wana matumaini na ari ya kuwa na matokeo bora. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Na tunawatakia kila laheri. Siku chache tu baada ya kuruhusiwa kushiriki soka ya ligi kuu nchini, klabu ya Muhoroni Youth inajiandaa kwa mechi yake ya kwanza msimu huu itakayochezwa siku ya Jumapili. Muhoroni ambao pamoja na Sofapaka walishushwa daraja na shirikisho la soka nchini baada ya kushindwa kutimiza matakwa ya usajili wa vilabu, watachuana na Kariobangi Sharks mjini Kisumu. Timu hiyo ilimaliza katika nafasi ya 10 msimu uliopita baada ya kuzoa alama 38 na inapania kuboresha matokeo hayo na kuingia katika 8 bora.
Wale wako viongozi wa federation wakuwe very fair, wasiingize politics in football. Muhoroni Youth ni klabu ya kipekee ile ina support wajane, mayatima, makanisa. Lakini kama mtu anaweza kuamka siku moja anasema Muhoroni Youth hatuwezi, hatuwezi aje na klabu tulinunua basi, tuko na guest house yetu, tuko na uwanja yetu. Kitu ya club license inataka youth structure, sisi tuko nayo, tuko na finance yetu inaweza kusupport.
Jasprit Chathi anashikilia uongozi wa siku ya kwanza ya mbio za magari ya Safari Rally nchini. Dereva huyo kutoka Kisumu ambaye pia ni bingwa mtetezi wa mashindano hayo ameandikisha muda wa dakika 38 na sekunde 50 akifuatwa na Tapio Luukkonen, huku Baldev Chager akishikilia nafasi ya tatu.
Madereva 45 kutoka bara Afrika walianza kinyang'anyiro cha kuwania ubingwa wa makala ya 65 ya mbio za magari ya Safari Rally ambazo ziling'oa nanga hii leo jijini Nairobi. Dereva wa kutajika Ian Duncan alianza mbio hizo ambazo pia zimo kwenye mashindano ya magari ya Afrika kwa kasi, huku akichukua uongozi wa daraja la kwanza mbele ya Alma Slach na bingwa wa mbio za magari za humu nchini Tapio Luukkonen. Katika daraja la pili, Tapio Luukkonen alianza kuonyesha umahiri wake baada ya yeye kuchukua uongozi kwa kuonyesha wenzake kivumbi. Bingwa Huyo wa humu nchini alizidi kuongeza kasi katika daraja la tatu na akapata kuongoza pia katika daraja lililofuata. Licha ya ubabe wake Laukkanen, bingwa mtetezi wa mbio za Safari Rally Jaspreet Chatha alimzidi maarifa Laukkanen katika daraja la tano na kuibuka na ushindi na pia kushikilia uongozi wa siku ya kwanza kwa dakika 38 sekunde 40. Laukkanen alimaliza wa pili kwa muda wa dakika 38 sekunde 41. Baada Mchaga alichukua nafasi ya tatu huku Manbir Barian akiendesha gari aina ya Skoda R5 akichukua nafasi ya nne. Dereva kutoka Kenya Carl Tundo akiendesha gari aina Mitsubishi Evolution 10 alichukua nafasi ya tano huku Ian Duncan akiwa wa sita naye Onkar Rai akimaliza katika nafasi ya saba. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Ulaya Real Madrid watapambana na Bayern Munich katika robo fainali ya michuano hiyo itakayochezwa mwezi Aprili. Katika draw ya nane bora ambayo imefanyika hii leo, washindi wa ligi kuu Uingereza Leicester City wamepangwa na Atletico Madrid, huku Juventus wakipewa Barcelona. Na katika michuano ya Europa, Manchester United watamenyana na Anderlecht ya Ubelgiji, huku Ajax wakialika Schalke kutoka Ujerumani. Je, kabla ya kuingia katika operesheni za usalama, maafisa wa polisi wanatakiwa kutayarishwa vipi? Tuingie sasa katika sehemu yetu ya mizani ya wiki. Iwapo unatazama KTN, ungana nasi kwenye KTN News. Jina langu ni Zubeida Koome.